Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa mbunge, kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kwanza kufanya masahihisho. Msanga Mkuu haipo Mtwara Mikindani. Msanga Mkuu iko Mtwara, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, na mbunge wake ni Hawa Abdulrahman Ghasia. Baada ya masahihisho hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili ni mara kama ya tatu najibiwa ndani ya Bunge, na kuhusu swala la kiwanda cha mbolea tangu mwaka 2012 majadiliano na mwekezaji yanaendelea, na kiwanda hicho halmashauri za Mtwara pamoja na mkuu wa mkoa wa Mtwara kipindi hicho walishirikiana kumtafuta mwekezaji huu. Sasa je, majadiliano hayo ambayo yamechukua zaidi ya miaka 4 yanategemea kukamilika lini? Na swali la pili, kitendo cha kuchukua muda mrefu kukamilisha majadiliano ambayo halmashauri za mkoa wa Mtwara zilijiweka pamoja na kutafuta mwekezaji na kuingia nayo ubia hayajakamilika, hamuoni kama mnatukatisha tamaa ya kuweza kutafuta wawekezaji wengine?
Asante. Majibu kwa maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nishati Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake ya msingi katika swala la Mheshimiwa Hawa Ghasia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Hawa Ghasia kwa kweli katika ufuatiliaji wake tangu mwaka 2012 katika swala hili la kiwanda cha petrochemical na mbolea kule Mtwara. Lakini kuhusiana na masuala yake mawili ya nyongeza, ningependa kumpa ufafanuzi mfupi sana Mheshimiwa Hawa Ghasia kwa heshima wananchi wa Mtwara pia. Kwanza, pamoja na kumpongeza, ni lini taratibu za majadiliano zitakwisha? Kwanza ningependa kumpa taarifa Mheshimiwa Hawa Ghasia kwamba maendeleo yanakwenda vizuri sana. Kilichochelewesha ni kwamba tangu mwaka 2013 kampuni nyenza ambao ni Ferrostaal ambao wanafanya biashara inayofanana walikuwa kimsingi wameingia makubaliano na serikali kupitia TPDC kwa bei ambao walikuwa dola 3.83, lakini baadaye waliona kwa upande wa kibiashara haiwalipi. Kwa hiyo wakaomba wapunguziwe kwa kuwekewa ruzuku ya serikali. Ndio mambo ambao sasa bado tunaendelea kujadiliana nao wawekezaji wa Ferrostaal. Na hawa wawekezaji wa Helm ambao wako Mtwara kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, wao wanatazamia sasa tukishakamilisha majadiliano pamoja na Ferrostaal, nao sasa watatumia hiyo kama mfano wa kuendelea majadiliano yao kati yao na serikali. Kwa hiyo tunakwenda vizuri Mheshimiwa Hawa Ghasia, mara baada ya kukamilisha uwekezaji huu utaendelea katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala lake la pili kwamba imechukua muda mrefu na inaweza kukatisha tamaa wananchi wa Mtwara. Kwanza nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge na nimpongeze, mazingira ya uwekezaji katika mji wa Mtwara na Lindi kwa sasa hivi ni mazuri sana, hasa baada ya kupeleka umeme wa gridi ya taifa kutoka Dar es Salaam mpaka Lindi na Mtwara tangu mwezi Mei. Kwa wawekezaji wengi wanaendelea kuja, na hivi viwanda viwili kwa sababu tunaendelea na majadiliano, ni matarajio yetu yatafikiwa mwafaka na wananchi wa Mtwara wataendelea kuwekeza zaidi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.